Tulipata uhuru pasipo kumwaga damu, jambo la faraja kubwa sana. Lakini Mwalimu hakusema kwamba tusipopata uhuru hatutapigania uhuru huo kwa njia yoyote ile, lakini ikawezekana. Na kwa maono yake haya na maneno haya, wakoloni ilibidi waondoke tu, watuachie nchi yetu Kwa amani.
Kwa amani.
Na ndio sababu tunaendelea kulilia amani. Na amani haipatikani bila Watanzania kuipenda nchi yao, kuwa tayari kuifia nchi yao. Jambo zito sana na ni uzalendo. Sasa siku hizi nadhani watu wanapuuza puuza hili. Na Mwalimu anasema sisi hatuna uwezo wa kupeleka maroketi angani, lakini tuna uwezo wa kupeleka maroketi ya upendo duniani, na maana yake amani. Hayo maneno nadhani watu pengine hawayakumbuki kumbuki hivi, na ndio sababu kwa namna yoyote tunahakikisha nchi yetu inabakia kuwa na amani.
Hata hivyo, Jenerali Waitara akaeleza maana ya kupeleka bendera na mwenge wa uhuru katika kilele cha mlima Kilimanjaro kila ifikapo Desemba 9 kila mwaka.
Itakumbukwa, labda niseme tu maneno machache, mwaka 1959 Mwalimu Nyerere alitoa ahadi kwenye baraza la kutunga sheria chini ya uongozi wa kikoloni wakati huo, kwa niaba ya watu wote wa Tanganyika, kuwa watu wa Tanganyika wanataka uhuru kwa njia ya amani haraka iwezekanavyo. Haya ni maneno aliyotumia, na alitaka hivyo ili Watanzania hawa wawashe mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro ili upate kuangaza ndani ya mipaka ya Tanganyika na nje ya mipaka ya Tanganyika. Ile tu kuweka mwenge pale juu ilikuwa na kusudia ulimwengu ujue nia ya Watanzania ni nini, Watanganyika wakati huo.
Hapa ni Moshi na mimi ni Doto Kadoshi wa TV saa moja.